Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, hii ni Bakora Premium na mimi naitwa MCMTZ plus 255 nikiwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama kawaida tunakufundisha jinsi ya kufuata sheria bila shuruti na jinsi ya kufuata maadili yote ya Kitanzania. Sasa leo tuko wapi? Leo tuko katika jamii yetu, watu wale ambao kwa bahati mbaya wanaonekana hawapati watoto huwa wanaitwa wagumba, lakini kuna sababu mbalimbali za kibiolojia zinazosababisha hivyo. Wengine wanakuwa sio wagumba, lakini tu mambo ya kiutaratibu wa chakula, maisha, yani aina ya maisha, wengine mnaita lifestyle, inaweza ikasababisha hayo mambo yatokee. Lakini sasa huwa yakitokea mambo kama hayo, ni hatua gani zinachukuliwa au zinazotakiwa zichukuliwe? Twende kwenye familia hii ambayo imeparanganyika kwa sababu tu ya mwanamke kutopata mimba.
Oh, naoa. Alafu mwakani sasa unishauri sasa harusi, mambo ya harusi si unajua?
Mdogo wangu, kuoa sio kazi ndogo, inatakiwa ujipange.
Sasa najipanga nini dada? Najipanga nini? Kaka ananisaidia yupo. Kama ni
Watakusaidia hadi majukumu. We vipi?
ananisaidia.
Umepagawa au? Ha? Afu ungejua nilivyokuchoka hapa ndani wewe. Muone kwanza, una kazi ya kumwaga mwaga maji, umeshindwa kutuletea mtoto hapa amwage maji. Mkubwa mzima umekaa unamwaga maji. Muone alivyo. Tumekuchoka, tumekuchoka. Miaka 4 umeshindwa kumzalia kakaangu.
Kwani wifi wewe umezaa?
We, unasemaje? Unanijua vizuri mi wewe? Nitakufumua tena iwe mwanzo na mwisho. Unikome. Tena unikome, unijui wala hujui kabila langu vizuri wewe.
Nywele kaa fidodido.
Yaani huyu nimeshaamua mwaka huu nitamuonyesha kitu. Yaani wewe hutakaa hapa ndani.
Yaani dada mwaka.
Nitakuonyesha na lazima utoke.
Yaani haifiki mwakani huyu dada tufanye mchakato aondoke huyu mwenyewe ananikera kweli yani.
Yaani huyu lazima aondoke. Na mdogo wangu nakuombea uoe ulete mwanamke atakayetuzalia. Mimi nimechoka, nimemchoka. Muone kwanza chembamba.
Mwanamke anakuwa tunakuwa majanga, nywele kaa fidodido.
Kwanza mimi nashangaa sijui kaka amempendea nini, hana hata sehemu ya kushika.
Atakuwa na dawa huyu kamloga, unamuonaje kwanza?
Ni kweli mdogo wangu sio bure.
Unamuonaje nywele kitimtimu?
Mwanamke mwembamba hata pa kushika huna.
Muone.
Huna hata haya, muone kwanza.
Kuna tu chakula cha kaka hapa natujazia foleni kwenda bafuni kuoga foleni, choo kinajaa.
Yaani huyu mdogo wangu huyu lazima tumuondoe huyu.
Mbavu zako.
Muone ulivyokuwa huna haya tena, ukome usije ukarudia kunijibu. Pia kakuuliza bure.
Na mimi nikija kusikia unamjibu dada yangu panda kuvunja taya wewe. Unanielewa? Nikija kusikia unamjibu ovyo ovyo dada yangu nitakuja nikuvunje taya wewe. Hata adabu huna. Bora hata ungekuna zaka.
Hana adabu.
Yaani tunashindwa hata mimi nikose hata baba mdogo kupigia picha. Kwamba ni posti kwamba na babangu mdogo mtoto wa kaka.
Ajifua fua kila siku.
Nywele kaa fidodido.
Wewe mwanamke au usijeli kwanza?
Mke gani unajaza choo tu.
Utakuwa usijeli. Mwanamke kila siku una kazi ya kufua, una mtoto, una chochote. Utajiita mwanamke.
Subiri tufanye mchakato, tufanye mpango, rudi kwenu wewe ukalime tu.
Na usijeli wala nitafanyaje.
Fai kuishi hapa. Hautufai kuishi hapa, unaniangalia? Macho kama koroboi.
Mdogo wangu fanya mpango. Nilikuwa nakupinga usioe lakini hilo naizingatia.
Yaani kaka sika bwana nani naye huyu?
Wewe atakuwa amemroga. Unafikiri kaka yako ni akili yake?
Sasa mimi nakwambia dada, mwanamke nitakayemleta mimi mwakani. Wewe subiri nipige bodaboda hii hapa. Mwakani mwanamke nitakayemleta mimi sio kama huyu pimbi.
Mdogo wangu nitakuaminia.
Na atakuja mimi tazaa watoto, kaka tabaki bila watoto. Mimi nitakuwa na watoto, kaka ana watoto. Akiendelea kumlea huyu nani huyu nyangumi asiyezaa huyu.
Na mimi sitakubali kakaangu aendelee kubaki na huyo mwanamke.
Kwanza usiseme mwanamke, sema huyo mgumba. Wewe sema mgumba, huyu mgumba mwenyewe.
Yaani, usijeli, si usijeli, si kakaangu kamroga huyu.
Yaani mgumba mwenyewe amekaa anajaza choo tu hapa. Una kazi kunya tu humu ndani.
Mimi nahisi kamroga huyu.
Mwanamke.
Kaka karibuni.
Mbona kelele hadi kule nje wanasikia kila siku?
Mgumba huyu.
Yaani kaka, mimi nakwambia nimechoka, nimechoka huyu mke wako, nimechoka.
Mgumba wako uliotuletea.
Yaani tumechoka humu ndani, hata kelele za mtoto, hata kusema si shangazi, si ba mdogo, hamna. Yaani ana kazi tu ya kumwaga mwaga maji hapa.
Yaani mimi kweli kaka mimi wakukosa yangu, yaani yangu nani ba mdogo kwamba sema ba mdogo,
Kwa shida yenu nini?
Tumechoka.
ba mdogo hata kwa bahati mbaya, yaani nikose.
We, nakwambia kakaangu tumechoka. We mwenyewe unajua kabila letu la nani la Wanyisanzu, unataka tu lipotee. Kabila lenyewe dogo.
Anataka tupotee kabisa
We,
Mwanamke hata kuomba
tusionekane.
njoo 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 njoo.
Anataka
ndimu hamna. Muone kwanza.
Unajua nyie mimi bana mnanichosha, sawa? Hiyo hatua nyingine umeenda. Nyie bana mnanichosha.
mgumba huyo hatua
Umeelewa?
Kaka
Kila siku mimi natoka kazini.
nyingine nini?
Stress, nakuja huku nyumbani nako stress. Shika, shika, shika.
Kwa hiyo kaka, sasa una kazi ya kumtetea huyu, si ndio?
Kwa wewe umekubali hivi unamtetea, si ndio?
Unamtetea huyu. Si tumechoka, tunataka mtoto,
Unatetea mgumba ambaye hazai.
Sikiliza.
Anajaza jaza choo tu kule.
tunataka mtoto.
Anakunya ovyo, analala ovyo.
Mjomba sikiliza, sikiliza, haya matatizo ya
Analala bure, haeleweki, hana mbele
Wewe dada, mimi nakwambia
kwangu.
wala nyuma.
hivi, mimi asipoondoka huyu mwakani huyu hapa, mimi huyu hapa, mimi na wewe kaka undugu basi.
Nakwambia kaka, huyu atakuwa amekuloga huyu, sio bure.
Hata kama una hela.
Nakwambia huyu atakuwa amemloga huyu, huyu sio bure, haiwezekani.
Na mimi nakwambia hivi, nenda mwakani naoa. Na nikioa mimi nitapata watoto, wewe huna watoto.
Ameniloga mimi. Ameniloga.
Amekuloga ndio.
Watoto wangu mimi watakuita wewe baba mkubwa, lakini huna watoto wa kuniita mimi baba mdogo. Ndio nakwambia hivi.
Wewe sikiliza.
Wewe fanya uzembe uzembe wako hivyo, wewe endelea kumfuga huyu mgumba, mfuge mgumba, endelea kujaza jaza choo humu.
Nenda ndani, chukua begi lako. Nenda, nenda, nenda ndani. Wewe nenda, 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 nasema nenda, nenda.
Ondoka wewe, unalialia nini? Ondoka, ushaambiwa ondoka.
Tena kesho nakwambia kesho bebe lege ondoke kwenu, ondoke.
Chukua, chukua huku faster.
Jamani, kwani
Huku. Haya matatizo ya kwangu, umeelewa? Kule tulikuwa kazini, hapa ni nyumbani. Na mimi nachoka. Na haya au naona huyu dada yangu, ule mdogo wangu. Kila siku analaumu, kila siku analaumu. Na ni kweli wanalolaumia nalo ni la msingi. Huyu mama nimekaa naye miaka hii 4. Hamna cha ndimu, sijasikia lete ndimu, lete nini? Kila siku nakuja hapa, hamna hata kuagizwa udongo, umeelewa?
Kila siku kwenda chooni tu.
Sasa shida inakuja hapa.
Sasa kuna maana gani ya kuwa na mke?
Sasa na mimi nachoka, na mimi nachoka, ni mtu.
Ha?
sasa sikiliza.
Umeelewa?
Sikiliza bwana, ndio. Nashukuru kwanza leo umenileta hapa, nimekuja. Unajua tunafanya kazi kwa muda mrefu. Leo nimefika kwako kwa mara ya kwanza.
Nyie endeleeni na shughuli zenu, kaushe.
Ngoja kwanza, ngoja niwahoji kidogo. Kwani ninyi yule si ni mwanamke, si ni ameolewa huyu na huyu? Kwani ninyi si ni huyu, si ni mke, yule ni mke wa huyu.
Ni mwanamke ambaye anapasa azae.
Hayo ni mambo yao. Nyie kwa nini mnaingilia?
Kaka, si tunataka mtoto hapa, tulishachoka, tunahitaji mtoto.
Hazai. Hazai, hatusumbuliwi hata kusumbuliwa hata kelele asubuhi, asubuhi mtoto ameamka anatusumbua hamna.
Kwani watoto huwa wanatoka wapi?
Eh?
Watoto.
Sitakia azaliwe na mwanamke kama huyu hapa, sasa huyu
We kaka, sana azaliwa na mwanamke au?
Wewe sikiliza.
hazai.
Wewe sikiliza, watoto wako wamekuja kusalimia kazini, si ndio?
Ndio.
Mimi tumekaa pamoja miaka mingi hapa? 4.
Nini?
Ulishawahi nimekuona nimekuja na mtoto pale ofisini?
Hapana.
Sasa unajua shida ni kwa nini? Hao wanayodai wana msingi, maana hawa ni ndugu zangu, si ndio?
Kweli kabisa.
Ndio.
Kweli?
Ukoo wangu umebaki mfinyu. Yaani tukicheza cheza Wanyisanzu wote tunaisha.
Tunapotea.
Na sidhani kama hata wewe mwenyewe ulikuwa ni kabila letu ulikuwa ulijui mpaka nimekwambia, sawa?
Ndio.
Hawa jambo, jamaa wana ndugu zangu wana jambo la msingi. Huyu mwanamke hajawahi kushika mimba. Na mimi kipindi niko shule chuo, nilimpa nani yule mimba yule alikuja nyumbani na nani yule ndugu yake
Amina.
Amina.
Amina. Nilimpa mimba, umeelewa? Akashika mimba, ingawa mtoto sasa sijui alipotea bahati moja mbaya akafa. Umeelewa? Lakini sasa unapokuja huyu mtoto miaka 4, mimi mwenyewe umri wangu ndio huu unavyoona. Unaweza ukaona tunatoka kazini, makazi yenyewe ya hatari yale, naweza kufa. Unapata ajali pale, question.
Sasa mbona unakosea sana ndugu yangu?
Tunapishana tu koridoni hata mtoto wa bahati mbaya hamna.
Unakosea sana kuacha hawa wamtukane kama hivyo, wanamtukana sana.
Ani haki yetu, huyu ni ndugu yetu, hatuwezi tukamwacha
Sasa wana shida iko
Wewe si
kakaa hivi hivi.
Kwa nini
wapi?
hatumtukani,
mumtukane?
Huyu ni ndugu yetu.
tunamwambia ukweli
Sikiliza
Yule hazai, yule hazai.
kaka. Wewe kama umekuja hapa na ulokole ulokole wako uondoke.
Sisi hatuwezi tukakaa na mtu ambaye hazai. Uondoke na hii nyumba haikuhusu.
Usikae na wewe kuja kutupangia masharti hapa.
Bana, sikiliza.
Wewe kwani wewe umezaa?
Si ndo tulishachoka.
Mimi naomba unisikilize.
Huyu bado muda wa kuolewa bado. Wewe unaanza kuingilia,
Eti wewe unaona
Hajaolewa huyu, umeelewa?
unataka umforce akazae.
hapa nina mme?
Hayuko kwenye ndoa.
Yes, ana mme.
Yule ana mume anakaa huko analala kitanda kimoja na kaka, anaenda na kunya choo cha kaka ana.
Wewe unahisi ukiolewa tu unafika unazaa?
Miaka si
Nitazaa, mimi si
Hivi
4.
mwanamke, kwa nini sizae?
unamuonaje? Unamuonaje? Hebu dada anakuonaje huyu?
Kwani huyu unafikiri huyu mke wa huyu na yeye alikuwaga kipindi hajaolewa. Na yeye alikuwa anajua hivyo hivyo akiolewa anafika anazaa. Ndio.
Kaka, nakwambia ya hapa yaache hapa hapa.
Imeshindikana yule.
Wewe kama huna cha kuongea hapa bora uondoke.
Kwa hiyo wewe unamtukana.
Kaka huyu kaka sio mtu mzuri. Bora tu aondoke.
We hivi wewe unajisikia raha ukija kusikia kwamba mimi nina watoto afu kakaangu hana watoto?
Asikae kutuchosha hapa na yeye.
Nyie sababu za ugumba mnazijua?
Nani?
Sababu za ugumba
Kwani
Azai ndiyo yule
mnazijua?
matatizo gani?
pale na matatizo yake, si kalogwa kwao huko sijui kafanyaje.
Kwani nyie huwezi kujua kwamba kaka yenu ndio anaweza kuwa na matatizo?
Ah, hawezi. Nani amloge?
Kaka yetu hana
Nani amloge
Hapo
matatizo.
kaka? Nani
unanikosea.
Wewe
amloge kaka?
Mimi nimekwambia nishampa Amina mimba,
ndio unataka kuvuka mipaka wewe.
Nani amloge kaka?
umeelewa? Akiwa wapi? Shuleni.
Sasa sikiliza, unaweza ukawa ushampa mimba mtu, lakini uwezo wako wa kumpa mimba mtu mwingine kwa baada ya muda ukakosekana.
Nishampa mimba. Sasa ukatosekana wapi?
Haiwezekani hiyo.
Wewe ushawahi kwenda wewe na mke wako mkaenda hospitali mkapima?
Hamna hiyo.
Tunapima si ndo kipimo sasa, nishampa Amina
Tupime hicho, si ndio kipimo
Hamna hiyo.
mimba.
halisi?
Hamna hiyo.
Wewe sishampa Amina mimba
Kwani kumpa mimba
Miaka
mimi.
mtu si tayari
4.
Hicho sio kipimo halisi.
kipimo hicho?
Miaka 4.
Unaweza ukakuta yule mke wako yuko vizuri kabisa na anashika mimba, ila matatizo yako kwako au matatizo yako kwake, lakini mnacho
Mimi na matatizo bana, sikiliza. Mimi sina matatizo, umeelewa? Nimekwambia nishampa Amina mimba mimi.
Unajuaje kama yule aishawahi kupewa mimba?
Si alisema yule, si alisema mtoto wa kwangu mimba ya kwangu.
Unajuaje kama mke wako naye pia aishawahi kupewa mimba?
Hajawahi kupewa, wewe usingekuwa
Yupi huyo hajapewa mimba
Kaka, kaka huyu anatupigia
shashika. Mimi
anakubebea mimba yule?
kelele hivi
Mwili upi?
kwanza ni mgumba bika.
Kwa mwili upi abebe mimba?
kaka huyu. Mi yani huyu.
Kwa mwili upi? Nywele tu kuchachamaka kama fidodido namna hii hapa.
Umeelewa? Bwana sikiliza. Haya matatizo ni ya kwangu, umeelewa?
Mwili gani abebe mimba yule pale?
Hayo matatizo ni ya nini? Ni ya kwangu. Na hapa tuko familia yangu.
Hebu kamwite mke wako. Kamwite mke wako.
Wewe bwana sikiliza, haya ya
Kaka muite kaka
Unataka
Haiwezekani
kwangu na
utamtoa
yule, sikiliza,
kuondoka naye?
aondoke.
wewe
ngoja
Labda aondoke.
Utamtoa
kwanza.
sikiliza.
aondoke.
Labda Ondoka naye.
Kumuita
Sikiliza, hapa ni kwangu,
Kaka, kaka.
amuite wa nini?
sawa? Yule sasa hivi anatoka anaenda na begi lake.
Sikiza.
Aondoke, sio
Nenda
Labda aondoke na huyu, aondoke
kumuita.
kampeni, kaende na begi peleke.
naye labda kamuoa yeye akampe mimba.
Sikiliza,
Tulia kwanza, tulia.
Labda uondoke naye wewe.
wewe sikiliza. Wewe unaenda sasa hivi nakuletea uondoke naye.
Uondoke naye wewe.
Haya na matatizo ya kwangu.
Sisi hatumtaki. Nenda naye wewe. Kama unaishi na wagumba kaishi naye.
Sikiliza, mimi siondoki naye, lakini wewe utaishi naye na nitakueleza vizuri kwa nini.
Haya, sogea huko, nenda huko.
Hebu tulia, tulia, tulia,
Mgumba.
Kamletee begi lake, kamletee begi lake.
tulia. Hebu tulia kwanza, hamna kumletea begi.
Mgumba.
Wewe njoo.
Kaka, nini
Tulia kwanza. Hebu
Sasa kwangu mzee.
umpe nguo? Huyu atakuja kama
tulia kwanza, ni kwako.
Kaka.
alivyoondoka, alivyokuja hapa ndo atakuja, ataondoka hivyo hivyo.
Wewe alikuja bila nguo, aondoke bila nguo.
Hebu
Sasa
Hizo nguo atavaa
sikilizeni.
kumpa
dada yangu.
Wewe tulia bwana.
nguo, unampa nguo za nini?
Mimi ni mdogo wako ndio, lakini
Na huyu ni mdogo wangu napiga.
Ananipiga.
nawaambia hivi, nyie unajua hatutaki kufahamiana. Hatutaki kufahamiana, lakini naomba tuelewane.
Sasa utafahamianaje na ndugu zangu?
Unasikia?
Mimi unanifahamu na mimi naishi hapa.
Mimi sio mimi nachotaka.
Nimekwambia matatizo ni ya familia yangu, umeelewa?
Alafu anamtetea mgumba.
Wewe nataka tuelewane, haiwezekani huyu. Huyu mimi tangu nimefika analialia
Tutaelewana mzee.
Wewe na wewe mzee unaonekana ni mpumbavu kumbe.
tu, anasikitika. Kwa nini aishi kwa kusikitika?
Kaka, huyu sio mtu mzuri,
Huyu naye ni
Wewe
wafukuze wote
mjinga huyu.
umemuoa, wewe unampenda huyu?
waondoke.
Mimi nampendaje azai sasa hivi?
We kaka, watoe wote bwana, hao sio watu wazuri, nakwambia.
Wewe nimekwambia pale ofisini hujawahi. Wewe si unaleta watoto kila siku, mbona ufafuzi?
Ndio naleta watoto, tulia kwanza Mtindiga.
Sasa
Nenda, nenda, nenda.
Wewe kwani
Tulia wewe.
Aende, aende naye.
wewe
nakwambia.
Tulia, tulia.
Nenda naye, nenda.
Sikiza, sikiliza.
Wewe uzai.
nyie na matatizo gani?
Uzai. Nenda, nenda uzai, nenda kwenu, nenda na huyu. Uzai wewe.
Wewe nenda naye huko. Wewe nishakwambia.
Nenda uzai.
Tokeni hao,
Wewe kila siku unaleta watu.
Oh, naye kama kidodido.
yaone kwanza, ona taa haya. Unataka kuja kuleta sheria zako humu ndani kwa watu, muone kwanza.
Muone kwanza. Huyo la kitimtimu huzai. Hata mimba ya kutoa bahati mbaya huna. Muone mwili kama nani.
Wewe nishakwambia haya ni mambo ya nyumbani kwangu.
Na bora ondoka.
Kaondoka.
Haya ni mambo ya nyumbani kwangu.
Mimi kaka, ungefanya uzembe, kesho nakuletea madume mimi.
Na ndo alichokuwa nakitaka hicho hicho.
Yaani ungefanya uzembe mwakani nakuletea madume.
Hata mimi nina roho, hata mimi nina roho, umeelewa?
Alafu anakuwa yote anakuwa anacheza mpira, yote anakuwa anacheza mpira yani madume.
Hata mimi nina roho, unapoletewa, anapoletewa, anapokuja kila siku anakuja na wanaye pale ofisini, umeelewa?
Alafu wewe wanakuita baba mdogo.
Kila siku na mimi wanakuja wanacheza.
Wanangu angekuita baba mdogo wewe wakati wewe ni mkubwa kwangu.
Na mimi ni miaka 4 so. Mambo gani haya?
Yaani dada nakukubali, nakukubali.
Ah! Nikwambia lazima aondoke.
Hilo timbwili sio la kitoto, hilo timbwili sio la kitoto. Hatuwezi kukaa na yule mgumba.
Unajua hao watu hawajui. Unasikia?
Wewe kila siku
Karudi tena.
Kaka.
nakwambia. Mimi wewe unasomesha, mimi sisomeshi.
Anarudi tena.
Wewe watoto wako akija pale, baba, dadi, dadi, vinakimbia kimbia shuleni.
Anarudi tena.
Mimi ushaona pale.
Sawa.
Na mimi napenda wanangu waje pale. Nikiwa bado na nguvu, umeelewa?
Ndio,
Sasa
Bado nalipa ada, umeelewa?
ndio.
sikiliza, sikiliza. Unajua wewe unashindwa kunielewa mimi. Unashindwa kunielewa mimi.
Wewe ndio unashindwa kunielewa, tumia akili.
Na ngoja kwanza. Sasa wewe unachoshindwa kunielewa ni kidogo na mimi. Wewe tulia wewe. Unaelewa? Hebu ngoja nikuulize swali. Nikuulize swali. Kwa mfano, huyu hapa amezaa mtoto. Mtoto amekuwa, ameolewa, mtoto amekuwa mgumba. Wewe unafanyaje? Unaenda kumchukua kwa mume wako?
Atazaaje mgumba huyu? Sisi kwenye ukoo wetu hawezi kuzaa ugumba, umeelewa?
Tazaaje mgumba na mimi tazaa mgumba mimi? Mimi ndo natazaa mtoto
Nakwambia si ukoo wetu
Sisi
mgumba wewe.
hatuna wagumba, ukoo wetu hakuna ugumba.
kwenye ukoo wetu ukianzia babu, ukienda kwa babu, ukienda babu, ukienda kwa babu, ukienda kwa shangazi, hamna aliyezaa mgumba hata
Tena ugumba hiyo ni laana kubwa sana.
Hata mmoja.
huyo.
Wewe unakubali huyu mke wako ni mgumba?
Sasa mimba iko wapi? Mimba iko wapi?
Wewe kwenye maisha yako ushawahi kupata mimba?
Wewe unaona hili tumbo, unaona haka katumbo haka mimba inatoka wapi?
Umeshawahi kupata mimba?
Kana kuna tafikia akari.
Unamsikia anavyosema?
Sasa matatizo gani?
Wewe umesema ushawahi kumpa mimba
Kako hivi.
Umemsikia kwanza huyu?
na yeye anasema alishapata mimba lakini iliporomoka.
Muongo.
Wewe umepata mimba wapi?
Muongo anataka kubebea mimba.
Muongo, muongo kweli.
Ana mfuko wa kubebea mimba huyo.
Sasa mbona hujapata? Mbona sasa hujapata?
Wewe unavyomwona ana mfuko wa kubebea mimba huyo.
Sasa sikiliza nikwambie, hebu sikilizeni.
Ana hata yani hafanani hata.
Unajua nyie, unasikia nyie matatizo yenu. Ninyi sikiliza nikwambie, matatizo yenu nyie mnacho.
Wewe umetoa mimba wapi?
Unasikia?
Kitumbo chenyewe kimekaa huku.
Sikiliza, sikiliza niwaambieni.
Bahati mbaya wapi na mfuko wa kubebea mimba wewe?
Mnachotakiwa kujua kuna sababu mbalimbali za ugumba. Kwa nini ninyi hamtaki kuelewa hivyo? Mnataka tu sijui huyu mtoto sijui afanye hivi, mfukuze sijui aende. Wewe mke wako umemwoa alafu unataka umfukuze kwa sababu gani?
Sasa hii sasa nafanyaje?
Kaka nakwambia huyu ana kazi ya kuimbia ngonjera tu, kwa nini asiondoke huyu?
Unataka wewe mwanako wa kwanza sasa hivi ana miaka mingapi?
Alafu mbona amerudi sasa?
Yule nani?
Wewe sema wameondoka wanarudi kufanya
Saba.
Huyu hao watakuwa
nini?
Una miaka mingapi?
wachawi hawa sio.
7. Wewe mwenyewe una miaka mingapi?
Wameshapendana waende huko, wagumba atakuwa wote wagumba
Mimi na miaka 50 sasa.
50 sasa hivi.
wanataka wakaishi pamoja hawa.
Mimi na miaka 45.
Sasa kuleta gundu ndani kwetu hapa.
Una mtoto wewe ana miaka 7 na una mwingine wa pili ana miaka 5 na watatu yule ana miaka 3, si ndio?
Nani anapanga watoto?
Mimi sina hata huyo mmoja.
Nani anapanga watoto?
Miaka mingapi?
Mimi na watoto, sikiliza nikwambie, mimi na watoto wote wa kiume kama unavyoona.
Usipokuwa mjanja huyo kaka, usipokuwa mjanja anataka kuzidi huyo.
Mimi napenda sana watoto wa kike, lakini sio mimi nayepanga watoto. Unaelewa?
Sasa huo ni upumbavu.
Ndio maana mimi na watoto wote wa kiume.
Huo ni upumbavu wako.
Mimi ni mpumbavu.
Wewe mpumbavu utapataje watoto wa kike wa kiume peke yake? Kwanza wa kiume ni majembe, lakini unawajengaje?
Kwa hiyo mimi ni mpumbavu. Wewe una mtoto hata mmoja, mimi ni mpumbavu.
Alafu unasikia kaka?
Ah, wewe
Sasa
Kaka, usipokuwa makini
upuuzi.
sikiliza nikwambie, kwa sababu
huyu mjanja
Upu.
sikiliza.
anataka kuzidi awe na watoto wengi, wewe hata na mtoto mmoja.
Sasa
Na tayari ana watatu.
Yaani yeye akati anajua kabisa watoto ni rasilimali.
tulia wewe, hebu kaa kimya, hebu kaa kimya. Kwanza tulieni hapa. Unasikia nikwambie wewe? Sikiliza nikwambie, huyu mwanamke atakaa hapa na anaye
Akai, inakwambia akai kama nyumba hii ni mimi nimejenga, nimefanyaje?
Nakwambia huyu yaani huyu.
Hapa hapa hapa.
Bora kaka
Akai,
Unasemaje?
asikae hapa, asikae.
akai, akai.
Hivi wewe una akili vizuri?
Akai nakwambia.
Wewe ulimzaa huyu mtoto?
Akai. Aondoke na ni mzai wa mke wangu na mzaaje?
Sasa si ulimuoa wewe mwenyewe na utakaa naye sasa wewe mwenyewe.
Nimesema
Hebu tulia, hebu kaa. Sikiliza nikwambie, hebu kaa vizuri.
Nyie ndio mlio. Hebu sikiza nikwambie.
Anampiga nani?
We kaka, una matatizo gani we
Wewe unampiga kaka? Wewe unanijua?
Unasemaje?
kaka?
Wewe unasemaje?
Nitakufumua, unampiga kakaangu mimi.
Alafu huyu atakuwa ametumwa huyu.
Dada, unampiga kakaangu mimi. Yaani nitakufumua wewe. Muache kaka hapo.
Umepandwa na mapepo.
Na nakwambia mimi nitapigana ngumi.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Nakwambia kabisa mimi siwezi kukubali.
Wewe simpige kaka yetu.
Unasikia? Huyu ni mke wako. Unatakiwa umheshimu, unaelewa? Na unatakiwa umpende, unaelewa? Umtunze, unaelewa? Yeye kazi yake ni kukutii wewe. Amekutii. Nimeshamuona ni mpole, ananyong'onyea.
Moja ya sababu ambazo zitasababisha tuishi kwa amani ni kwamba na yeye azae, na hiyo ndo lengo
Unasikia?
Ndio.
la ndoa, umeona, na familia.
Sasa sikiliza nikwambie, kuzaa, ngoja takuelezea. Ngoja kaa vizuri hapo wewe.
Wewe kaka una matatizo gani we kaka?
Sikiliza nikwambie. Unajua wewe unamsumbua huyu lakini hujui. Lazima ujue mkuki ni mtamu kwa nguruwe ila ni mchungu kwa nani?
Alafu wewe wifi.
Kwa binadamu.
Kwa binadamu. Tulia hapo.
Wewe utamuumiza kaka wewe.
Sikiliza nikwambie, huyu ni mke wako.
Utamuumiza kaka.
Huyu mke wako hajataka awe mgumba. Unaelewa? Na wala inawezekana sio mgumba. Ila ni kwa sababu tu wewe unaona hujapata mtoto, unamsingizia wewe ni mgumba. Sikiliza nikwambie, lazima sikiliza nikwambie, ukigundua kwamba wewe familia yako haipati mtoto, wewe na mke wako mnachukuana, mnapelekana hospitali, mnakwenda mnapima, inajulikana shida ni nini.
Unajua tunafanya kazi pamoja.
Unaelewa? Inawezekana wewe unakula sana ugali, maharage, ambavyo hivyo vitu havina virutubisho, unakuwa unapata infertility, huwezi kuzaa. Sasa wewe unatakiwa uende hospitali ukapime ujue tatizo liko wapi.
Unajua tunafanya kazi pamoja.
Sasa unajua, sikiza, lazima ujue mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa nani?
Unajua tunafanya kazi pamoja kwa binadamu.
Mchungu kwa nani? Kwa sababu mimi tunafanya kazi pamoja lakini mambo unayofanya hayaeleweki. Wewe umeniambia hujaenda hospitali ukapima tatizo liko wapi? Unaelewa? Exactly, inaweza ikawa tatizo liko kwako, lakini wewe hujui. Unachukua tu unamsumbua huyu mwanamke. Wewe umesema ulimpa mimba Amina
Mimi nilimpa mimba.
back days huko school. Lakini na huyu hapa alishapata mimba amesema.
Aliwahi kuniambia,
Sijui unaelewa. Sasa wewe unajua tatizo kama hili unatakiwa uende hospitali kwanza, mkacheki afya zenu. Wewe una nguvu kweli ya kuproduce vile vitu wanaita sperms ambavyo vinaenda vinatengeneza watoto, unazo?
mimi nilikuwa najua ninazo.
Sio unamchukua tu yeye ndio unafikiria yeye inawezekana yuko vizuri au yeye inawezekana na matatizo.
Tena mimi
Mnashauriwa muwe mnakula vyakula kama hivi na hivi, mnapata watoto. Sasa wewe unachukua tu anajaza vyoo. Nimesikia hapa maneno ya kejeli, mnamkejeli, anaonekana mtoto.
nimekuelewa. Mimi nimekuelewa.
Sasa ya mwisho.
Mimi nimekuelewa.
Ya mwisho sasa.
Mimi nimekuelewa. Nyingine. Mimi nakuelewa.
Sikiliza, mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa nani?
Sasa kwa binadamu.
Sasa sikiliza, unachotakiwa kufanya sasa hivi. Unasikia unachotakiwa kufanya sasa hivi?
Ndio.
Wewe kama unataka watoto, mchukue huyu mke wako, nenda naye hospitali. Nenda pale ukapime, mwambie daktari sisi tuna tatizo, unaelewa? Sisi tuna, unamwambia sisi tuna tatizo la nani?
Nenda.
Kaa hapo, kaa. Unajua nyie ndio mnaosababisha haya matatizo. Wewe umeshazaa?
Mimi sijaolewa.
Hujaolewa wapi? Wewe sasa unasema alimpa mimba Amina hajaolewa. Wewe umezaa?
Mimi sijaolewa, sasa nitazaaje?
Sasa kama hujaolewa, hebu angalia sasa. Unajua wewe yule ni mwifi yako, unatakiwa umpende, muishi kwa upendo ili hata apate nguvu, wakati mwingine apate mimba. Lakini stress, mnamstress, ndio maana hata inawezekana uwezo wa kushika mimba na ukosa.
Ndio nishaelewa, nishakuelewa sasa.
Sasa sikiliza, lazima ujue mkuki ni mtamu kwa nguruwe ila ni mchungu kwa nani?
Kwa mama.
Umepandwa na mashetani. Umepandwa na mashetani. Lazima ujue mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa nani?
Hapana.
Ah, tulia. Kamwite yule mdogo wako aje. Hebu njoo hapa, nimeshakuona, njoo hapa. Haiwezekani wewe mwanaume mzima unashadadia, unajaza choo. Mwanaume anaongeaga, mwanamke anajaza choo tangu lini? Tangu lini mwanaume akaongea huo tindika? Hebu simama, njoo hapa. Njoo hapa nakwambia njoo.
Lakini mimi nilikuwa namuelekeza tu. Nilikuwa namuelekeza kwamba
Unamwelekeza wapi wewe? Unamwelekeza wapi? Angekuwa ni mwanao ameolewa, alafu ni mgumba, wewe ungejisikiaje? Ungefanyaje? Ungependa huyo mwanaume amfukuze amrudishe kwako?
kwa hali ya kawaida hatuwezi tukaishi na mgumba, tunahitaji watoto wa kutusumbua asubuhi hapa.
Umejuaje kama yule ni mgumba?
Hazai sasa na mtoto ndo maana.
Umeenda hospitali ukajua tatizo ni nini?
Sasa hakuna haja ya serikali kwa sababu tunaishi naye miaka 4 hajabeba mtoto.
Umeenda hospitali ukaona tatizo ni nini? Nani ana tatizo? Kakako anaweza akawa ndo mwenye tatizo.
Tatizo kaka hana tatizo kwa sababu alishampa Amina mimba.
Na yule naye alishawahi mimba kuporomoka.
Muongo ana yule muongo sio kweli.
Sikiliza nikueleze, wewe hujui. Inawezekana wewe mwenyewe hapo huna uwezo wa kumpa mimba. Wewe ushawahi kumpa mimba mwanamke?
Mimi yaani angechelewa kaka kuleta mwanamke, mimi mwakani nilikuwa nataka nioe, nizae watoto. Yaani yeye kaka watoto wangu amuite ba mdogo wakati yeye ni mkubwa kwangu.
Sasa yule ni mke wako?
Nani?
Yule mke wa kakako ni mke wako wewe?
Yule ni shemeji yangu, lakini sasa mimi si
Kwa nini unaingilia mambo ya wewe kakako? Siku ukioa unapenda ingilie mambo yako?
sasa hazai, ukoo utakufa.
Kamata. Kamata hapa kwenye pikipiki.
Mimi tena nikamate sasa kwa kosa gani?
Kamata hapa kwenye pikipiki.
Kwa kosa gani sasa?
Wewe unamwambia mwanamke kwamba anajaza choo. Wewe unaona mwanaume anastahili kusema maneno haya kama hapo?
Sema
Sikiliza, lazima ujue mkuki ni mtamu kwa nguruwe ila siku zote ni mchungu kwa nani?
kwa binadamu.
Wewe kwa nini rudi hapa? Wewe ulitakiwa umshauri kakako. Sogea, sogea huko. Wewe ulitakiwa umshauri kakako. Kaka, sikiliza. Haya mambo yako hivi. Ni kweli shemeji azai, lakini kuna fuata taratibu, nenda hospitali umpime, mchunguze, muone tatizo ni nini. Unaelewa?
Sasa kaka ni msomi kuliko mimi, anaelewa, na ndio maana anajua yule ni tatizo kwake alipo.
Ni msomi lakini amezembea kwenda hospitali. Si umesikia amesema hajaenda hospitali?
Anaelewa yule kama yule ni mgumba, ndio maana ajenda hospitali. Tutachoma hela tu kwenda hospitali yule
Hebu sikiliza, lazima ujue mkuki ni mtamu kwa nguruwe ila siku zote ni mchungu kwa nani?
kwa binadamu.
Mwite kakako aje. Mwite kakako aje haraka na mke wake. Mwite kakako aje na mke wake. Bana, wewe ni ndugu yangu. Unaelewa? Wewe ni co-worker wangu. Tunafanya kazi pamoja, si ndio? Haya ni matatizo ambayo yamekukuta, lakini ni matatizo ambayo naona kama unazembea, sio ya lazima sana. Unaelewa? Wewe unafahamu kwamba unatakiwa uende hospitali ukapime ujue nani mwenye shida kati yenu wawili. Unaelewa? Na mambo haya yanatibika, mambo haya yanatibika. Sijui unaelewa? Mambo haya yanatibika kabisa, very okay. Unaenda unaambiwa, umeelewa? Lakini pia sio mambo ambayo unayaacha kila siku mtoto wa watu anatukanwa kama hivyo. Wewe huwezi kuruhusu anatukanwa. Wewe lazima ufanye wise decision, unaelewa? Sasa sio unafanya hivi bwana. Kwa hiyo bwana, mimi natarajia utaniambia bwana, nimeenda hospitali bwana, majibu ni hivi na hivi.
Nitakuletea Jumatatu.
Umeelewa? Majibu ni hivi na hivi. Kwa hiyo naona kwa majibu haya tuamue hivi. Bwana, nimeshauriwa niwe nakula vyakula fulani. Wameniambia hivi vyakula ndio vinafanyaje? Vina boost vyakula vinafanya. Kumbe mwenye tatizo nilikuwa ni nani bwana?
Mimi.
Kumbe ni mimi, mke wangu ana tatizo. Au mke wangu alikuwa na tatizo ila ameshauriwa au anafanya mazoezi bwana. Umeelewa? Kwa hiyo nashukuru, lakini waambie wale huyo mdogo wako na dada yako asiwe hivyo, kwa sababu dunia inazunguka bwana. Dunia inazunguka. Haya bwana.
Naam, ndugu mtazamaji, huyo ni Tongoi Master, lakini hili jambo linasikitisha kidogo. Unajua, kukitokea hilo jambo katika familia, hatua ya kwanza ni kwenda hospitali na kupata vipimo. Ndio hatua ya kwanza. Unajua kabisa mwenye shida ni nani. It's not about guessing kwamba wewe utakuwa no, unatakiwa uende hospitali upate vipimo kwanza, alafu ndipo utakapojua. Lakini unaweza ukapewa ushauri na baadaye ukashika mimba na familia ikawa katika amani.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.